Nyingine kutokea Daily Dose ya SamMisago TV. Mimi naitwa Philbert. Muda wa kuzijua stori za mastaa ambao unawapenda na kuwafuatilia. Tunapewa nguvu ya kutosha na DSTV, tia kitu upate vitus, pamoja na MBet ambao wao ni nyumba ya mabingwa. Zimepita kama wiki mbili hivi, kaka yetu JUX alikuwa akila bata na shemeji yetu, na zilisambaa pia video clip pamoja na picha tofauti tofauti akiwa na Naika. Na sasa hivi na Naika location inasoma Italy, ameenda kwa ajili ya shughuli zake, na kaka yetu pia yuko Zanzibar kwa ajili ya mapumziko na ishu zake zingine za kibiashara. Lakini kuna story ambazo zinamhusisha kaka yetu JUX, stories zisizo rasmi kabisa na zinasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, zinamhusisha JUX na Hudda kutokea +254 kwamba huenda kuna ambacho kinaendelea kutokana na location kuonyesha kuwa wako sehemu moja, na sehemu pia ambayo hotel pia ambayo wamefikia ni hoteli moja, na hii ni inaleta sintofahamu kwenye mitandao ya kijamii kutokana na kuona kwamba Hudda huenda ametoka Kenya au amesafiri kutoka Kenya kumfuata kaka yetu JUX hapa Bongo, na kuna ambacho kinaendelea. So jana ziliweza kusambaa picha zikionyesha mahali ambapo Hudda alipost kwamba yuko East Africa na kuweka kwamba yuko Zanzibar. Zikasambaa hizo picha, na hapo mahali ambapo Hudda alipost ndipo mahali ambapo JUX pia alikuwepo sehemu hiyo hiyo, kwa mujibu wa zile picha ambazo zilikuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii. Sasa leo imesambaa video clip ambayo ndio imezua pia gumzo kubwa sana kwenye mitandao mara baada ya Hudda kupost akiwa anakula good time kwenye corridor fulani hivi ambayo pia JUX alionekana hapo hapo, na baada ya muda mfupi baada ya video ya Hudda kusambaa sana, JUX aliweza kufuta ile picha haraka sana. So zilianza kusambaa story na JUX akaona isiwe kesi na wala isiwe deni. Hii mitandao ya kijamii huenda hizi stories zikamfikia na Naika Afrika ni miaisho. So JUX alienda akafuta hiyo post, lakini kuna hii video hapa ambayo inasambaa pamoja na hiyo picha ambayo JUX aliifuta, na sehemu inaonyesha ni sehemu moja, wako sehemu moja, yani hoteli moja, na location ambayo alipiga picha Hudda ndio location ambayo pia JUX yuko hapo hapo, japo JUX aliifuta ile picha, lakini ombea, unajua mambo ya Instagram tena, hakunaga kitu ambacho kinakaa kwenye internet alafu kikaondoka. So aliweza kuipata ile picha na kuidaka na kuiambatanisha pia, utaweza kuiona na wewe utaniambia pia kwenye comment. Unaona kuna penzi linaendelea hapa, kuna drama gani pia between JUX pamoja na dada yetu kutokea +254 Hudda ambaye ni maarufu sana hususani kwenye Instagram. Na check comment yako, na kama ambavyo nimekuambia tunakuwa nguvu ya kutosha na DSTV ambao wanakuambia tia kitu upate vitus. Unaweka kifurushi chako na unaongezewa zaidi. Unaweka kifurushi cha 19,000 unapata kifurushi cha 29,000 kwa 19,000 yako ile ile ambayo umeweka. Unaweza kuenjoy mpira, tamthilia tofauti tofauti, na sasa hivi pia kuna tamthilia zetu za kibongo. So ni wakati wako mzuri wa kuweza kukaa na familia yako ukiwa na DSTV. Ni muda wa kuweka kitu, tia kitu upate vitu. MBet, nyumba ya mabingwa bwana. Hawa washikaji wanakwambia unatandika jamvi lako kirahisi na ni kwa bei rahisi pia. Unaweza kuwacheck kwenye website yao, lakini unabashiri zako kinyamwezi kabisa na MBet, alafu inakuwa mpango. Unaweza pia kuwacheck kupitia ukurasa wao wa Instagram @mbet.co.tz. Nyumba ya mabingwa ndo mpango mzima, na hii ilikuwa ni Daily Dose.